Wananchi hususan vijana wilayani Babati wameiomba serikali kuona umuhimu wa kuandaa ajira kwa ajili ya vijana wanaomaliza mafunzo ya jeshi la mgambo ili kuendelea kuhamasisha vijana kujitokeza kupata mafunzo hayo. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo kwa serikali imetolewa na wakazi wa kata ya Magara wilaya ya Babati mkoani Manyara wakati wa uzinduzi ya mafunzo hayo, ambapo wameiomba serikali kuweka mkakati wa kuwatambua katika ajira vijana wanaohitimu mafunzo haya ili kuweza kuona umuhimu wake.
Kwa mfano kama msimu huu ni msimu mgumu sana ambao huku vijana wengi hawajapata, tunategemea mashambani, mazao hayajatoka na mafunzo haya hayana muda hata kukaa kutafuta riziki. Unapambana hivyo vile baadaye mbele upate mafanikio, lakini vijana wanaachwa hivi hivi bila ajira. Kwani
Mafunzo haya ya mgambo ni mazuri, kwanza yamesababisha hata kuwa na udokozi mdogo mdogo hapa kijijini umeisha. Vijana wanajituma kwa moyo na tumefurahia kucheza mgambo.
Kitu cha msingi kabisa ni kwamba wanapomaliza mafunzo hawa wanamgambo watafutiwe angalau ajira katika sehemu za taasisi za serikali, kuwatafutia ajira vile au kuanzishia SACCOS.
Aidha, serikali kupitia mkuu wa wilaya hii ya Babati Crispin Meela imepiga marufuku tabia ya baadhi ya taasisi kuajiri walinzi wasio na sifa ya kufanya kazi hizo katika maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri ya Babati.
Kuanzia sasa makampuni yote ya ulinzi yaliyoko Babati ni lazima waajiri vijana waliotoka mgambo.
Baadhi ya vijana katika maeneo mbalimbali mkoani hapa wamekuwa wakiyakimbia mafunzo haya ya mgambo kwa madai ya kutokutambuliwa katika kupewa ajira baada ya kuhitimu mafunzo. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.